Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Master Miguel Gamondi amefichua siri ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Simba Sports Club, huku kwa upande wa mwenzake Brazil Robertinho Oliveira anatajwa kukalia kutikavu kutokana na matokeo hayo ya mechi iliyochezwa juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yaani kipigo hicho cha mabao 5-1 kumeweka kibarua chake hatarini Mbrazili huyo. Endelea kunisikiliza. Mabao mawili ya Max Nzengeli na mengine matatu yaliyofungwa na Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda pamoja na Stephane Aziz Ki yalitosha kabisa kuipa Yanga ushindi mnono ambao umeipeleka kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo ikifikisha jumla ya alama 21. Akizungumzia matokeo hayo, kocha Miguel Gamondi alisema kuwa hayakupatikana kwa bahati mbaya, kwani timu yake ilijiandaa kuyapata kutokana na namna ambavyo walifanyia kazi ubora na madhaifu ya wapinzani wao Simba Sports Club. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Master Miguel Gamondi: unajua soka ni mchezo wa maandalizi, ulichokiona uwanjani tulikifanya sana mazoezini kwetu na hapa tulikuja kuburudika. Tulitarajia kushinda kwa sababu tulijiandaa vyema, na nilisema hivi hata kabla ya mechi. Niliisoma vyema Simba na kujua ubora wao na mapungufu. Wako vizuri kwenye eneo la kiungo na sisi tuna watu bora eneo hilo. Na waamini wachezaji wangu, niliwaambia wasiwe na pressure, bali wafanye kile wanachokifanya kila siku mazoezini na hata kwenye mechi, na ninafurahi walinielewa na kufanya hivyo, najivunia wao. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza Master Miguel Gamondi baada ya mchezo huo, ambaye kwa sasa kikosi chake wapo mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Wakati Gamondi akitamba kwa namna hiyo, kwa upande mwingine wa Brazil Robertinho mambo yameonekana kuendelea kuwa magumu na amejikuta katika presha kubwa ya kupoteza kibarua chake baada ya kichapo cha juzi. Inaripotiwa kuwa baada ya mchezo wa juzi, kundi kubwa la viongozi wenye ushawishi ndani ya Simba wakiwemo wale ambao awali walikuwa wanamuunga mkono Brazil Robertinho imeonekana kupoteza imani naye na linatoa ushauri kuwa awekwe kando katika kikosi hicho. Lakini mpaka hivi sasa kuna maamuzi ambayo yameshaweza kufikiwa. Tusubiri tuendelee kuona kama bado ataendelea naye au watatafuta kocha mwingine na huyo kumweka kando. Mimi nikushukuru kwa muda huu, na hii ni Wolves Sports. Zipo taarifa nyingine nyingi za kimichezo zinaendelea kuja, basi usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo.